Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital, ambapo leo dawati linaangazia zaidi mafunzo ya teknohama kwa walimu wa shule tano za msingi wilaya ya Kinondoni inayotolewa na taasisi ya Rotary Club. Fuatana na mimi Shunu na Haji. Taasisi ya Rotary Club imetoa mafunzo ya teknohama kwa walimu wa shule tano za msingi wilaya ya Kinondoni ili waweze kuendana na kasi ya kidijitali ya dunia ya sasa. Mwanachama wa Rotary Club Jacqueline Oiso ameeleza namna gani mafunzo hayo yatawajenga walimu zaidi ya 80 juu ya teknolojia kwa upande wa uongozi na kuwajengea wanafunzi uwezo pindi wakiwa wakubwa ili kuendana na kasi ya dunia.
Na siku ya leo tumekutana hapa katika chuo cha DIT ni kwa sababu ya mafunzo ambayo tuliandaa kwenye klabu yetu ya Rotary kwa sababu ya walimu wa shule tano katika wilaya ya Kinondoni. Walimu hao watajifunza kwa muda wa siku 5 kuanzia leo siku ya Jumanne hadi siku ya Jumamosi, na kikubwa zaidi wanachojifunza ni kuangalia kuweza kupata elimu ya teknohama. Kwa nini tunataka walimu wajifunze kuhusu elimu ya teknohama? Kwa sababu Tanzania inaanza kusogea kidijitali na hatutaki walimu wetu tuache nyuma, kwa sababu walimu wetu ndo wanafundisha wanafunzi na wanafunzi ndo kizazi kijacho cha viongozi nchini Tanzania, na ndo maana ni muhimu tu tuna elimu ya teknohama kwa wanafunzi wetu, na pia inasogea zaidi wanapokuwa wakubwa wanaweza kuongoza na kujua namna ya kutumia njia mbalimbali za kidijitali katika uongozi wao. Walimu hao wametoka katika shule za msingi wilaya ya Kinondoni na ni shule 5, na hizo shule ziko katika maeneo ya Kunduchi pamoja na Ununio. Miradi yetu iko katika nyanja mbalimbali, na kwa kifupi tu ni kwamba huu mradi wetu wa Gift of Education umeangalia katika nyanja tofauti tofauti, na ni kuu tatu tunazozungumzia. Tumeenda kwenye mradi wa kupanda miti, tutapanda zaidi ya miti 2500, alafu pia tutagawa madawati zaidi ya 1000, na pia kuna mafunzo haya kwa ajili ya walimu. Na pia tumekuwa tukizunguka maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam, ndani ya mkoa wa Dar es Salaam katika kutoa madawati pia na kupanda miti. Tutaipanda katika sehemu tofauti tofauti katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunajaribu kupitia kila eneo ambalo tunaweza kutokana na muda pamoja na capacity yetu ya project inavyoweza kufikia wananchi.
Dr. Godish Atesha ni mhadhiri idara ya kompyuta chuo cha DIT amesema kuwa mafunzo hayo ya walimu kutumia vishikwambi yatawasaidia kwa urahisi kuandaa matokeo ya mitihani ili yaweze kuchakatwa kwa urahisi.
Sisi tumeshirikiana na hawa Rotary Club kwa ajili ya mafunzo ya kutumia vishikwambi. Rotary Club ndio wamekuwa wafadhili kwa walimu wa sekondari ambao wametuletea walimu 80. Na sisi timu ya ICT imeweza kukaa na kuandaa material kwa ajili ya matumizi sahihi ya vishikwambi. Tukimaanisha kwamba badala ya kutumia Word, Excel kwenye desktop, kwenye vishikwambi inabidi watumie Google Document, ambao Google Doc itawasaidia waweze kuandaa material yao, waweze kuandaa mitihani, waweze kutumia matokeo ya mtihani yaweze kuchakatwa kwa vishikwambi. Lakini zaidi ya hapo pia tumewaandalia kwamba wasome pia jinsi ya kustore data zao kwenye Google Cloud, kwamba muda wote anayehitaji ile material anaweza akayapata. Kwa hiyo mafunzo haya yataendeshwa kwa siku 5 kuanzia leo mpaka Jumamosi, na ni mafunzo ambayo yanaenda kwa, tunasema ni practical. Ndio maana tukasisitiza kwamba kila mmoja awe na kishikwambi chake ili kila anachofundishwa aweze kufanyia mazoezi hapa, ili akitoka hapa aende akawasaidia walimu wenzake huko aliko kutoka shule iliyotokea.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Naye mshiriki wa mafunzo hayo Moses Francis, mkuu wa shule ya msingi Kunduchi, amesema kuna changamoto kubwa, baadhi ya walimu wengi hawana uelewa na mambo ya TEHAMA, hivyo itawasaidia kupunguza changamoto hiyo.
Kweli kuna changamoto kubwa, baadhi ya walimu wengi hawana uelewa wa mambo ya TEHAMA, na hii inaleta changamoto kubwa sana. Kwa mfano, kwenye kuandaa matokeo ya wanafunzi, watu wanaandaa manual kwa kutumia karatasi kizamani badala ya kutumia hizi vishikwambi au kompyuta, kitu ambacho kinarahisisha kazi na kinaokoa muda. Lakini changamoto zingine katika ufundishaji, inapoteza muda sana kufundisha kwa kutokutumia teknolojia.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa mafunzo haya tukiyapata kupitia Rotary Club hapa DIT, nafikiri walimu wataweza kupata ujuzi mkubwa sana katika matumizi ya teknolojia.
Shule hizo za msingi zinazopewa mafunzo hayo ni shule ya msingi Kisauke, shule ya msingi Mtakuja, shule ya msingi Kunduchi, shule ya msingi Makongo na shule ya msingi Tegeta. Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.